Na wazai wanaishi kanisani, hata ukamuuliza Sunday iliyopita mlifundishwa nini, haiwezi akakuelezea. Most likely tuko na wao katika hizi kanisa, wako pale, lakini Sunday ukamuuliza Sunday mlikuwa na mafundisho gani, ajui. Yesu alikuwa anapeana hao, na kwa kuwa mchungaji sasa ndiye ule mfanyikazi wa Mungu, Mungu anaangalia anasema, sasa huyu mtu si umuondoe kanisa tu. Unajua Mungu ni kisirani, si vile watu wanaambiwa ati Mungu si wa kucheka kila saa. Saa zingine Mungu ni wa kisirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa saa zingine anakuambia wewe mchungaji, huyu mtu si utoe. Anafanya nini kwa huduma? Hakuna kitu anazaanga. Sasa wahubiri hawa mnaona wanaendanga saa zingine wanaongelesha Mungu. Mungu acha tu nimwangalie. Mungu acha nimpatie tu muda. Asipo change sasa tumtoe kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo nafasi tunatumiaka kuomba Mungu na nyinyi mnaitumia vibaya. Ukija kanisa unalala ibada ikiendelea. Hata Mungu baadaye anasema huyu sasa ngoa na mizizi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaonaga wengine hapa wanakujaga wanajiondoa. Si kwamba wao ndio wanajiambianga waende. Wewe usidhanie wengine wanakujaga huduma wanaenda ati ni wao wanajiambia. Tunaendaga kuambia Mungu niondolee huyu. Amenichokesha. Na anatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake wakati ambapo unaitwa mtendakazi wa Mungu, Mungu anakuwa bosi yetu. Tunaenda tunamwambia, ai, hapa ninaumizwa. Hapa nimefinyiliwa Mungu. Sina amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata Yesu aliomba akasema ikiwezekana kikombe hiki kiondoke. Si kiliondoka. So saa zingine be careful. Ukija kwa nyumba ya Mungu be careful. Wacha akili zako zikuwe hapa. Concentrate na hapa. Hawa watoto mko na wao hata kule manyumbani. Kama ni mchezo, muende mcheze na wao kule nyumbani. Mkifika kanisa, mwambie hapa tuko kanisani. Usilete mchezo hapa. Nimekuja kupokea neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu nilisema Sunday, hauwezi shindwa na watoto ambao walikupata. Hiyo kama itakuwa basi huyo mtoto ndiye controller wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto huyo ambaye alikupata hapa, ati mkifika pale stage, huyu Melody huyu alipata mtoto huyu tukiona hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akue. Sasa mkianza kupata gari hapa, anakuambia mama, sitaki hiyo imenyamaza sana, tuingie hii bububa bububa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana huyu ambaye umepata hapa jana. Na juu sasa hutaki kumkosea, unamwambia basi wacha tupande hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lea wazazi ndio walee watoto wa kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. So ukiona ameanza kutaka ile na si Melody, hata wale wazazi mko hapa. Ukifika pale stage mtindi, waanze kusikia anakuambia mpande hizo zinaitwa manyanga. Na wewe umezoea zile zinaendanga tu pole pole. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia kingine hapo kanaambia baba yake, hii tusipande hiyo iko na kunguni. Eh? Kashindwa kaliambiwa na nani hivyo? Kwani gari kwa kunguni kwani ni kitanda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajua ni mtu aliongea mahali kakasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msifundishe watoto hivyo. Na juu mama yake akasema kwani kama iko na kunguni wacha tupande hiyo unataka. Umewiniwa na mtoto. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Ama kanakuja hapo wageni wakiwa kanasumbua. Wageni wakiwa sasa watoto ndio wanasumbua zaidi. Wale hawakupewa na discipline. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi wako hapo, kanapita hapo, kanapita hapo, kanapita hapo, kanapita hapo. Eh? Na juu sasa naona hutaki kukosea. Eh? Umewekea sasa chakula wageni, kanachukua kijiko ya mgeni na kaambia basi chukua tu nitakupatia ingine. Acha tumpatie ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto atakuja kuwa sawa? Eh? Akamba masasi hata. Mwani najua sikia bila anasema. Si wale eh? Unaambia mgeni wacha tu akushinde kidogo. Eh? Saa zingine kweli unajua kulea si ati ni rahisi vile mnaambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Unajua huyu mtoto unalea na njia gani? Kifika kanisa unamwambia sasa tumekuja kutafuta Mungu hapa. Tutawatengenezea kilasi yao, wacha kanisa tupate nafasi kubwa. Tutawatengenezea kilasi yao, watafutiwe tule tuviti twa watoto tuwekwe huko. Saa ile ibada inaendelea wako na huko. Watafutiwe pipa. Unaona pipa? Kimtungi ya 20 liter.
Ile iwekwe mfereji kama ile inaonawa mikono nje, na juice ile ya kukoroga, hawatamaliza hiyo juice. Kila Sunday inakorogwa inawekwa hapo, kaka kikilialia kidogo kanaenda kanafungulia mfereji ya juice. Bwana Yesu asifiwe. Hautawahi kaona hapa kana kusumbua kwa ibada, kanalialia kanakimbia kwa ile mfereji. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na mmoja wa kuchotelea wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute mtungi moja ya lita 20. Tuweke ipelekwe pale kwa fundi iwekwe tap. Every Sunday. Hii mauji mnashinda hapa. Watoto wapendi hizo uji. Saa zingine unapatia uji, saa zingine hiyo juice. Kwani hiyo juice ni pesa ngapi? Hiyo ya kukoroga. Eh? Eh? Ati 5? 5000 and 5000 nini? Ngapi? 1 liter. Hata kama ni lita wata ikorogwe, lita inaweza kuzaa lita ngapi? Eh? Ati? Ikorogwe iwekwe hapo. Hiyo kibuyu Sunday kazi yao na iwekwe mahali pale, kazi yao ni vikombe tu. Bwana Yesu asifiwe. Jaleti unasikia? Yeah. Hii uji wanapigiwa saa nyingine wako na hiyo juice. Hiyo uji wanapigiwa saa zingine wako na hiyo. Utaona watoto hata wanakuwa. Lakini sasa hata wana wa Israeli walikula mana, wakaambia Musa, hii mana kila saa ni mana, mana, mana. Eh? Imetuchokesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo juice nafikiri mfikirie. Inunuangwe, ikorogwe, iwekwe hapo. Hata we mtu mzima ukikaa kaa umesikia umeimba unasikia koo imekauka sana, unaingia kwa ile mtungi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweka nini? Kajuisi kidogo unakunywa. Uketungia mubea. Eh? Si ndio? Sasa mweni anaona hiyo kama ni kazi gumu. Sunday itakuwa hapa basi. Yeah. Mtungi si tuko nayo hata kwa nyumba mitungi niko. Tutafute moja iende iwekwe. Si ndio? Hawa watoto hiyo ndio njia tunaweza. So tusome neno pale tumalize. Nataka kutumia hizo dakika 30. Ikifika saa 8 tumalize tuende nyumbani. Kuna spika anatafuta, munichagie tununue. Eric ameniambia yeye anaona milango fulani inafunguka. Tafuta kaspika kadogo. Ile naweza beba kwa gari naenda mpaka kule nataka kwenda. Hii ni nzito na inakula space kubwa. So mniombee tupate hiyo. Na uko na ngiri zako tatu, uko na ngiri 4, uko na ngiri 1, uko na 500, uko na 200. Namba ndio hii hapa. Hiyo tuma hapo. Support ya hiyo. Hii namba iko hapo mbele ya hii sanduku hapo. Tuma hapo. Every time unapata pesa zako na unataka kusupport hiyo maono, tuma hapo. Nitaiona na nitakuwa nakuombea kila mara. Thasi tunakuanga na maombi. Sijawahi ona Eric tu peke yake ndio naonanga dhabihu yake ya Thursday. Wale wengine wote tuliachia hiyo kazi. Thursday tunakuanga na ibada ya Covenant Thursday. Kuvunja maagano. Huu mwezi wa 8 uko na maagano mingi kama hujajua. Maagano ile iko mwezi wa 8, kama utavunja kuna mambo haiendi vizuri. Unavunja na unatuma dhabihu. Na kama unasikia, sikiliza vizuri na tuache kusikiliza kila wakati kurudia. Thursday tuna